Haya ni mafanikio makubwa kwa maana kwamba kile tulichokuwa tumekikusudia tangu mwanzo kwenye kamati za hamasa, ile kamati ya hamasa ya mwanzo ile ilikuwa ni kamati ya hiari ya hamasa ile ya mwanzo kabisa, baada ya kuona kuna ombwe kidogo la uongozi pale kwenye klabu ya Yanga na kuna matatizo, tukasema hii ni timu ya wananchi na itakombolewa na wananchi wenyewe. Kwa wananchi wenyewe ndo sisi. Kwa hiyo tukajijumuisha pamoja pale unaona tena Mheshimiwa Anthony Mavunde akiwa mwenyekiti wetu, tukaunganisha nguvu za watu mbalimbali kuweza tukaanza na mikakati tufanye nini. Kwa hiyo uongozi mpya ulipoingia madarakani wakarasimisha kidogo huu mchakato wetu, tukaendelea mpaka kwenye wiki ya mwananchi, na basi tumemaliza wiki ya mwananchi hapo. Unajua kama hii kawaida uongozi mpya umeingia, wanaweka safu mpya kama jinsi ambavyo kaimu katibu mkuu alizungumza viongozi. Kwa hiyo nafasi zilitangazwa, wakurugenzi walitangazwa, katibu mkuu, nafasi ya afisa habari na nini. Kwa hiyo unapima viatu kwamba hivi viatu mimi natosha, hivi vigezo vilivyowekwa hapa mimi na fit katika vigezo 10 ninavyo vingapi? Maana unaweza uangalie kabisa labda ninavyo nusu ya vilivyosemwa au ninavyo robo tatu ya vilivyosemwa pale. Kwa hiyo naweza kujaribu. Vingine hivi vilivyokosekana naweza kujenga hoja. Kwa mimi nikaangalia pale nikaona kama 90% ya vigezo ninavyo. Kwa hiyo nikaomba nafasi kwamba jamani, naomba hiyo nafasi. Takwimu gani zilionyesha Yanga hawaendi uwanjani? Na hapo inaweza ikawa tatizo. Usizungumzie na Simba wakati gani alikuwa anajaza uwanja. Yaani unatakiwa uwe na hizo takwimu mbili. Kujaza uwanja kwenye mechi za kimataifa kuna mambo mengi. Sawa? Kuna wengine tulikuwa tunapenda kwenda kuangalia Al Ahly, tunakwenda kuangalia Al Ahly anacheza na Simba, si ndio? Kuna wengine tunakuwa, kwa hiyo kuna factors nyingi zinaingia pale. Kwa hiyo sio tu kwamba ni kujaza uwanja kwamba timu moja imejaza uwanja, hapana. Lakini kwenye mechi za ligi ambazo Yanga alikuwa anacheza, ukiangalia idadi ya mashabiki waliokuwa wanaingia uwanjani kwa takwimu, unaweza kusema wamepungua, lakini wamepungua kwa asilimia ngapi? Kama ni asilimia chache, haiathiri sana. Hamasa iliyokuwa inakuwepo kwa sasa hivi ni kurudisha ile confidence ya watu wa Yanga kwamba Yanga, kuipenda Yanga uko salama kihisia zao. Yaani hisia zako za mpira zinakuwa salama zaidi ukiipenda Yanga kwa Tanzania hii. Kwamba Yanga haijawa wanyonge. Kwa sababu watu walikuwa wamefikiria kwamba Yanga ni wanyonge kwa sababu tayari Simba amechukua ubingwa alafu ana viporo 12, kwa hiyo anakuja kuchukua ubingwa. Kwa hiyo wakawa wanajifikiria tunaonewa, tunaonewa, tunaonewa. Lakini tunawaambia hivi, Yanga ilikuwa timu bora mwaka msimu uliopita. Tumepoteza kwa pointi 6 tena za figisu figisu nyingi. Umeona? Yanga imeshinda mechi nyingi. Imeongoza ligi tangu mechi ya 3 sio ya 4 mpaka karibu na mwisho kabisa, kama unakumbuka. Kwa hiyo Yanga haikuwa timu dhaifu, ilikuwa timu bora. Na ndio maana iliweza kuwa mshindi wa pili. Yaani huwezi kuwa timu dhaifu afu ukawa mshindi wa pili kwenye ligi, haipo duniani. Timu dhaifu unashuka daraja huko. Unashika nafasi ya 5 au uchezi michuano ya kimataifa huko. Lakini timu bora, tulikuwa na timu bora, isipokuwa confidence ya Yanga haikuwepo kwa sababu ya ile hali ya mfadhili ametoka, sijui Yanga haina uongozi, hatuna pesa ya kulipa, iko ukaingia kama unyonge, mbona kama hatuna pesa tunakuwa wanyonge, mara tunasafiri kwa mafungu. Kwa hiyo tukasema hebu turudishe ile hamasa, turudishe confidence ya mashabiki wa Yanga, lakini tuwaeleweshe kwamba jamani, sisi wenyewe ndo wananchi, sisi wenyewe ndo wawekezaji, tuchangie 500, 200, 250 tuokoe. Yaani mafanikio ya kurejesha ile confidence na hamasa kwa mashabiki wa Yanga ni 90% mpaka sasa hivi. Nguvu zetu sisi kama Yanga ni kweli kwamba tumefanya kule eneo lile la mkuu wa mkoa, lakini kinachofanyika kule ni kufanya usafi, kwa sababu tangu tumepewa lile eneo ni ekari 7. Kwa hiyo hatujaweza kuzipima, kuweka beacon, kuweka mipaka, sijui ya nini na nini na nini. Lakini tunasema tunataka tujenge academy, tunataka tujenge hostel. Je, lile eneo tukishalipima tupate michoro ya maeneo kama yale tunavyotaka, je, itakuwa ni appropriate, eneo litatutosha au halitutoshi? Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni usafi, kuweka beacon, mipaka ile, lakini pia kuangalia ukubwa wa eneo na mahitaji yetu tunayotaka kuyafanya sisi kama Yanga. Nini kitatosha? Kama hakitoshi tunaweza tukaomba tukaongezwa, maana isije ikawa tuna eneo tunalisema alafu liko vile vile tangu tumepewa liko pori vile vile. Kwa hiyo kinachofanyika ni usafi na kuweka mambo sawa kwa ajili ya sasa kuanza kuona yale mahitaji yetu tunayotaka kuyatengeneza kwenye eneo letu tulilopewa kama yanatosha, na kama hayatoshi tunawezaje kurudi tena kwa appeal Kuomba eneo dogo, kwa sababu unajua kuna kipindi tuliomba afu akatuambia tumieni kwanza hili. Kwa hiyo hiyo ndio kinachofanyika kule. Uwanja wa Kaunda upo uko sawa sawa na ya yote yatakwenda pamoja. Uwanja wa Kaunda sasa hivi tulijaza kifusi kwa eneo kubwa, na tulipofika tumesema kifusi kile kinatosha. Tukianza kukisambaza kitatutosha. Lakini baada ya kamati ya miundombinu kukaa, watakuja sasa na mkakati wa namna gani tunataka tuufanye uwanja wa Kaunda. Kwa sababu tunataka tupate eneo la pitch ambalo litawezesha kupandwa nyasi na vitu kama hivyo, ili uweze kuanza kutumika kwa mazoezi baada ya miezi kadhaa, kwa sababu zile nyasi zinachukua almost ya siku 120 mpaka siku 160 na 180. Kwa hiyo baada ya miezi mitatu tuanze kutumia uwanja wa Kaunda ambao utakuwa uko tayari. Lakini sasa hivi kinachoendelea kule Kigamboni na hapa Kaunda kitakuja kuanza kuendelea muda sio mrefu, kwa maana ya kwamba utaona unajengwa uzio kwa ajili ya kuruhusu sasa zile activities zinazofanyika ndani ziendelee kufanyika, kwa sababu kama hivi ilivyo hatuwezi kuleta greda likaanza kuzunguka pakiwa wazi namna sehemu yote yenye ujenzi. Kwa mujibu wa sheria na taratibu za kiusalama inabidi izungushwe uzio. Kwa hiyo tutazungusha uzio hapa muda sio mrefu watu wakisha approve. Kazi ya kamati kama hivi, wao wanakaa wanatengeneza mchongo, kwa sababu hizi kamati zinaongozwa na wajumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga. Hizi kamati zinapokuja, wao wanakaa wanarahisisha mchakato ambao mwenyekiti wa kamati anauripoti kwenye kamati ya utendaji. Kamati ya utendaji inaleta kwenye secretariat kwa ajili ya execution, kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo kamati ya secretariat peke yake haiwezi kusema tutafute mzabuni, wa mchoro, sio wa nini wa nini. Tutachukua mwaka mzima jambo halifanyiki. Kwa hiyo hizi kamati ndo tool muhimu sana ya kuweza kusaidia uchagizaji wa haraka wa maendeleo ya klabu ya Yanga, na zimekuwepo kwa muda mrefu sana, na tunashukuru kwamba sasa hivi kamati ya miundombinu imekwishaanza na kamati zingine zimekwishaanza kazi zao na wanafanya kazi kwa umakini na uweledi wa hali ya juu, na mambo tunashukuru kwamba yanakwenda. Kwa hiyo haya masuala ya viwanja tumeanza na hatuna pressure kwamba tunafanya kazi kwa pressure ya jambo fulani. Ni mpango tu kwamba umeanguka katika wakati ambao labda na wengine wamekamilisha uwanja wao. Kwa hiyo ni mpango ambao ulikuwepo na tunaanza kuutekeleza taratibu taratibu kulingana na mipango yetu. Wala hatuwezi kukimbia kwa sababu watu fulani wamefanya jambo fulani. Tunafanya kulingana na wakati tulionao. Tukisema baada ya mwezi mmoja tufanye hiki, tutakifanya hicho ambacho tumekikusudia. Kwanza nimekueleza kwamba hapo, kama umenisikiza vizuri, kwamba kuna siku 120 mpaka siku 180 za kupandwa nyasi na paweze ziweze kuota, ziweze kuhimili viatu vya wachezaji. Kwa hiyo ni moja. Kwa hiyo hapo tunazungumzia miezi mitatu. Lakini nikisema exactly ni lini nitakuwa nadanganya, na hata kama katibu alisema atakuwa ana, yani takwimu hasa sikumbuki kama alisema ni lini, lakini takwimu hasa za kitaalamu jinsi tunavyokwenda kujenga uwanja hatukimbii. Tumesema ni process. Kwa hiyo process ya kwanza ya kujaza kifusi ilikuwa ni 80% na imekamilika sasa hivi. Kwa hiyo process inayofuata ni kwa ajili ya kusambaza na kuweka sawa. Process itakayofuata ni kwa ajili ya kupima pitch na kupanda nyasi. Kwa hiyo baada ya hapo ndio tunaweza kusema sasa zikishapandwa nyasi tunasema baada ya siku 180 tutafungua kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo hapo tutakuwa tuna tarehe rasmi. Lakini hivi sasa hivi itakuwa nadanganya. Sasa nikwambie maendeleo ya timu yanaletwa na wapenzi na mashabiki wa timu. Hakuna mzigo kwamba Yanga ina hela kwa ajili ya kufanya hivyo. Yanga inakwenda kwa mipango na hii ni taasisi. Unaelewa? Taasisi inaweza ikafanya jambo lolote, ikakopa au tukarudi kwa wanachama kwamba jamani, timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi, tuwekeze kwenye uwanja wetu, tunaweza kufanya hivyo. Kwa haya yote msiwe na wasiwasi, yatarudi na atakapokuwa tayari tutayasema sisi. Kwa hiyo tukajijumuisha pamoja pale unaona tena Mheshimiwa Anthony Mavunde akiwa mwenyekiti wetu, tukaunganisha nguvu za watu mbalimbali kuweza tukaanza na mikakati tufanye nini. Kwa hiyo uongozi mpya ulipoingia madarakani wakarasimisha kidogo huu mchakato wetu, tukaendelea mpaka kwenye wiki ya mwananchi, na basi tumemaliza wiki ya mwananchi hapo. Unajua kama hii kawaida uongozi mpya umeingia, wanaweka safu mpya kama jinsi ambavyo kaimu katibu mkuu alizungumza viongozi. Kwa hiyo nafasi zilitangazwa, wakurugenzi walitangazwa, katibu mkuu, nafasi za afisa habari na nini. Kwa hiyo unapima viatu kwamba hivi viatu mimi natosha, hivi vigezo vilivyowekwa hapa mimi